Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwandikia AB Skills muziki.
Yaani wakati bado mchezaji kwa
Nacheza mpira na natakiwa niende Yanga nikafanye trial.
Sera kafurahi na sasa hivi kipindi cha usajili hiki.
Kweli? Kweli, kwa sababu Yanga na pale ni tofauti. Na kocha wangu alikuwa ni scout wa Yanga.
Okay.
Kipindi hicho kwa sababu alichezea Yanga vile vile. Akasema mimi nakupeleka Yanga, unajua nini? Hiyo story nitazungumza siku zote. Siwezi kuipindisha. Ni hivyo hivyo. So baada ya pale nilikuwa nimemwandikia AB Skills muziki. Kwa sababu nilikuwa najifunza kuandika zamani, nilikuwa najua sana kuandika. Nikamwandikia yule muziki wa Maria yule. Umeona, wakaenda akatengeneza, akaniambia nisindikize studio. Kumsindikiza studio huko huko ndio tobo langu lilipotokea.
Safari.
Safari kumsindikiza, akaniambia ingia nayo kaimbe.
Na wakati huu ulikuwa unaiona picha yako ya miaka 10 au 15 mbele utakavyokuwa?
Sijaona chochote.
Kwa hiyo sasa tuseme umeingia studio, hukuwa na mpango wa kwenda kurekodi, umemwandikia AB Skills wimbo.
Nimemwandikia, nimemsindikiza studio.
Akakwambia
Hebu na wewe, kwa sababu unajua mimi nilimuelewa katika hali fulani.
Hebu na wewe ingia sasa sauti kidogo.
Unajua sometimes wasanii unaimba afu mood kama inapotea hivi. Akaniambia hebu ingia nayo imba. Nilipopiga ile vocal moja tu, ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo mnaoisikia.
Sasa.
Kwa hiyo
Because it was a freestyle. Yeye nilimwandikia. Sasa mimi akaniambia nenda kaimbe wewe tuone. Nilivyoimba, producer Enrico, I mean Bisman alikuwa na record na Enrico pia alikuwa. Akaniambia hii inatosha. Huyu si unaimba naye?
Yeye ndiye alijua ni msanii.
Huyu si unaimba naye? Hivi akaniambia naimba naye, akanyosha tu.
Unaweza kukumbuka huu wimbo?
Maria bwana.
Maria.
Maria.
I say.
Natamani kuimba lakini nimechoka sana kweli. Sauti yangu haiwezi kutoka vile.
Kwa hiyo ilikuwa freestyle.
It was a freestyle. Ile ndio ikawa tobo langu. Kwa hiyo ku grab opportunity katika kazi yangu ya muziki, sikuwa nafikiria kama nitaweza kuwa mwanamuziki mpaka leo.
Kwa hiyo Maria pale ulipomaliza tu kuimba ile ndio ukajua kwamba sasa mimi siendi Yanga tena.
Yeah. Wait sasa. Subiri sasa. Pale niliendelea kucheza mpira kwa sababu ile nyimbo ilikuwa sihusiki yani na ni ya AB Skills. Lakini Ebi akiwa anapata shows, nilikuwa nafanya weekdays mpira. Ebi akipata show anakuwa ananichukua, tunakwenda kutembea. Ikimpendeza ananipa pesa kidogo. Umeelewa? Na akawa amezoea. Sometimes unajua ukiwa unakaa kwenye stage unaboeka msanii if kama kuna kwa vibe hakuna, lakini ukiwa na mwenzako anaku keep company, so unakuwa unapata ile vibe. Umeelewa? So hiyo ndio ilikuwa mood fulani AB Skills akawa anaitumia kwa katika mikoani akiitwa mimi nakwenda napata ile experience na nini, unanielewa, naanza kuona mikoa, unaelewa. So ikapatikana taarifa kwamba bosi wake AB Skills akamwambia huyu kijana huyu mniletee, ambaye ni Guru Ramadhani, baba yetu huyo, G Lava.
G-Lava.
Kwa hiyo huyo wakati ambaye ndio ametusaidia watu wengi sana, umeelewa? Kwa hivyo ndio akamleta, akanipeleka kwa Guru. Nilipopelekwa kwa Guru, Guru akaniambia, akanipa opportunity ya kufanyia muziki. Akaniambia nenda Enrico, kwa Enrico pale katengenezewe na wewe nyimbo. Wewe nenda tu mwambie wewe ni kijana wa Guru. Sawa. Nikaenda nikatengenezewa beat na Bizman. Nilikuwa sijui hata wanatengenezaje beat.
Sasa experience yako ya kwanza kabisa kuingia umevaa headphones, unaona microphone, unaisikia sauti yako kwenye headphones.
Mimi nakwambiaje, sikujali kwa nini najisikiaje, sikujali nafanya nini. Hiyo ndio ilikuwa experience yangu ya kwanza baada ya kupiga freestyle. Ile freestyle ndio experience yangu ya kwanza. Nilikuwa najisikia huko. Sasa natamani nikasikie kule nani. Unajua ukifanya hivi unaimba usikii. Alafu kuna headphone usikii kama tunavyojisikia sasa hivi hapa.
Naam.
Sasa sisi huwa tunakwenda kujisikia kule katika speaker.
Upande wa pili.
Sasa ndo natoka na kwenda kujisikia. Da.
Sauti yako kaja, wewe ni mimi kweli huyu?
Nilinyoosha kweli.
Pale sauti imesha sync na beat sasa.
Sasa umeelewa? Nilipopata ile track niliyotengenezewa na Bisman, nikarudi sasa nyumbani kufanya mazoezi sasa. Ndio hiyo unaambiwa unatengeneza muziki kwanza afu ndo unaenda studio. Umeelewa eh? Mimi nilikwenda tu kule, Kwa na kajimbo changu cha uongo na kweli. Nilikwenda naimba imba, akapata beat, akapata beat, sasa ndo nakuja kutengeneza sasa. Mjomba wangu ana nyumba pale Ilala, alikuwa amepanga. Sawa eh? Opposite ni nyumba ya kina Dully Sykes. Na mimi na Dully Sykes tunaonana sana na anajua kabisa mimi ni neighbor. Lakini hajui kama mimi msanii.
Yeye ameshaanza sanaa hapo.
Yeye bonge moja la star namba moja, ambapo ni pale kwake kulikuwa wanajaa watu mtaa mzima pale, wasanii wanakwenda wanahitaji msaada.
Mr. Visifa.
Mimi sijui nimeumbwaje, lakini Mungu ndo anajua. Mimi sikuweza kumuonesha kama mimi ni msanii, lakini nilikuwa natamani anisaidie. Umeona? Lakini nadhani ni aibu. Sasa mimi leo naambiwa nina ego, labda naringa, lakini ni aibu tu. Naogopa kwenda ku, that's why I cannot be a chawa. Mimi siwezi kuwa chawa wa mtu yoyote, labda wa Mungu peke yake.
Mhm.
Umeelewa? Na mamangu, umeelewa eh? Na wazazi wangu. Lakini kiukweli niliogopa watu kujua kama mimi naimba msanii, nitaonekana kama wale wanaosubiria pale, wanamsubiri Dully Sykes na nini, unaelewa?
Mm.
Mhm.
So nikawa nakaa tu pale barazani, wanakuja wasanii nini. Sasa siku hiyo nishapata beat hiyo, sasa ndo niko ndani sasa kwa mjomba wangu Chopa. Umeelewa eh? Mjomba wangu huyo yupo na ananisupport sana.
Yupo bado?
Kwa hivyo nimeweka ile CD nasikiliza. Nadhani zamani ilikuwa kanda.
Kanda zile.
Audio cassette ile inaitwa.
Aha, kanda
Huyu haijui ya.
Ya kuzungusha na mkono, anazungusha ile na hilo.
ya kuzungusha na mkono. Zilikuwa zinakaribia kupotea.
Mm.
Mwisho mwisho.
Mwisho mwisho. So nikawa naweka kwenye nani? Nasikiliza. Nasikiliza beat naimba. Sasa nikawa naimba kwa punch ya juu na nzuri. Yaani kwamba sasa nishafunguka sasa hapo. Dully Sykes anarudi na gari yake. Anasikia mtu anaimba humu ndani, anaimba humu ndani. Sasa nyumba ile huwa anaingia tu kwa sababu si jirani.
Mm. Nyumbani jirani.
Akaingia mpaka ndani akakuta, ha, wewe msanii.
Akaanza kushangaa sasa.
Nitamani nimwambie,
Hii imekuwa recorded.
nitamani nimwambie sio mimi bwana, akutania sio mimi. Lakini sasa kanikuta red handed kabisa hivi kwamba wewe unaimba? Yaani ndio ninaimba, kumbe yuko nyuma yangu anasikia naimba.
Mm.
Kweli nikamwambia, nikamwambia naimba, nitafanyaje? Sasa nitamdanganyaje sasa nishakuta. Lakini angesikia tu ningemwambia bwana, sio sababu niko na aibu. Mimi na aibu sana, na aibu sijui, lakini sasa hivi hamna, ila kiukweli ulivyoumbwa ndo vile vile utakuwa.
Mm.
So akaja akanambia umerekodi wapi? Nasikia kama Enrico. Unajua ukiwa msanii unakuwa unaelewa, lakini mimi nisingeweza kujua kwa sababu nilikuwa sina experience.
Unajua.
Dui ndio kaka yetu mkubwa ambaye amewatoa toa vijana wengi, unanielewa?
Yeah.
So ndio akanambia twende kesho tukarekodi. Akanambia unaenda lini? Nikamwambia nikiwa tayari natakiwa niende. Twende kesho tukarekodi. Nikamgeukia kama acha utani bwana.
Unasemaje?
Haupo serious.
Kama anatania huyo. Au sisikie vizuri, unajua hiyo.
Si ndio? Eh.
Kwa yani yeye ndo alitaka tufanye collab. Umeelewa? Featuring yani. Umeelewa? Nikajisikia amani na furaha kweli yani. Nikatamani hata kesho niamke niende. Natamani kesho ifike. Umeona? Sasa ndio, ambia sasa tunafanyaje? Njoo kesho mapema, kesho unaweza ngapi? Saa 4. Sasa basi njoo. Kaenda saa 4, fika pale kwao.
Roho inakwenda mbio.
Naogopa. Lakini nilikuwa na uzoefu wa kuimba na nilikuwa sio muoga kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda. Sasa nimekwenda, nimefika pale, tukaingia kwenye gari yake moja nzuri tu. Ilikuwa gari moja ya kijani. Mwenye alikuwa anaita Ndinga Sola. Na kweli ilikuwa inaitwa Sola, ambayo mjomba wangu ndo amemuuzia. Mjomba wangu alikuwa anafanya biashara ya magari mpaka sasa hivi. So tukaenda studio. Tumekwenda studio, tumerekodi, akapiga chorus na nini. Ya nyimbo ise. Tulirekodi ikatoka na ikaniintroduce vizuri, lakini hapa maeneo ya Zanzibar unyamani kabisa. Zanzibar ilikuwa inapendwa sana hiyo nyimbo.
Wimbo upi huo?
Wimbo uliitwa Kuteseka Nimechoka. Zamani sana. So from there maeneo ya pwani pwani, Bagamoyo, wapi, Kwa naenda nafanya show nachukuliwa, lakini nakwenda kwa kujitangaza, sio kama naenda kutengeneza hela. Nikaona ujinga huo, acha niendelee na mpira. Umeona bwana? Lakini nafanya mpira huku muziki nafanya, unibani, au unibani kwa sababu muziki kwa usiku naweza kufanya, mchana naweza kufanyaje? Naweza kufanya.
Naweza kufanya. Kwa hiyo unapiga zote mbili.
Lakini lazima nitacheza mpira kwa sababu mpira nilikuwa naupenda sana mpaka leo. Napenda sana mpira kwa sababu kipaji changu kiko live yani. Alafu nilikuwa kijana mdogo, alafu niko fit, ninavyokuambia ukiniona unajua kabisa mimi mchezaji.
Bado uko fiti unajua.
So hiyo ikaenda enda, nikatoa ngoma ya pili. Sasa leo nikawa kwenye lebo ya G Records sasa. Nikatoa ngoma ya pili, ya tatu. Bado tunahangaika, tuna hustle. Nikapewa option ya kufanya album. Nikaambiwa endelea kurekodi, afu nyimbo yote itakayotoka tutatoa album. Sawa. Baba yetu G Lava.
Mm.
Sasa nikarekodi bwana Cinderella. Nyimbo ambayo sikutegemea hata kidogo kama itakuja kunitoa.
Na ulitoa wapi sasa na hiyo Cinderella tu ulikuwa unafikiria nini uka?
Was just a story. Unajua mimi ni storyteller kabisa yani. Naweza kufanyia muziki hapa, nikakufanyia kitabu kwenye muziki. Naweza kuimba kitabu kwenye muziki.
Yeah. Yaani nasema kuna kitu gani kilikusukuma yani kwa Kiingereza unasema kimekuinspire, yani ukafikiria ile hadithi ambayo ulielezea kwenye Cinderella.
Ndio nakwambia huwezi kuwa msanii kama huwezi kuwa unafikiria vitu kama hivyo. Lazima uwe mbunifu. Kweli, lazima uwe mbunifu. Yaani wewe utashangaa kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nimefikiria story ya Makmuga? Kwa nini nimefikiria story ya mapenzi na run dunia? Ni scenarios ambazo huwa zinatokea kwa watu katika maisha ya watu. So Cinderella pia lazima uwe mtunzi. Mimi ndio maana nilikuwa mtunzi, natunga. Sijadanganya uongo, lakini natunga. Utunzi ni uongo.
Ehe, kwa hiyo Cinderella ukasema na urekodi tu lakini
Yeah, nilirekodi tu. Lakini nyimbo ambayo nilikuwa naipenda ilikuwa ni Nakshi Mrembo, ambayo nilitamani itoke. Sababu hii nyimbo inanitoa hii. Hii bonge moja yangu ni.
Alafu ukashangaa iliyokutoa ni nyingine ambayo hukuitegemea.
Sasa aliyechagua Cinderella
mm.
na kaka yetu mwingine pale pale alikuwa ni kaka, ni rafiki yake sana bosi wetu nani, Jilava, ambaye ni Dusko Dala.
Mm. Yuko Zanzibar.
Dusko Dala ndo akasema hii nyimbo hii hapa hii ndo naitaka hii. Alikuwa anaongea taratibu kidogo.
Mm.
Hii nyimbo ndo naitaka. Hii ndio nyimbo inatakiwa iende. Nikamwambia bwana mimi sitaki. Sasa niko katika lebo hapo na natakiwa ngoma hiyo.
Mm.
Okay, sasa kidogo at least nilikuwa na ile chance ya kuchagua.
Mm. Una sauti kidogo.
Walikuwa wananipa sauti ya kuambia bwana chagua. Nimebishana lakini nikasema pengine sije nikawa nachagua afu ndo unajua mimi huwa naamini hivyo.
Mm.
Usije ukawa unachokitaka afu Mungu hataki.
Mm.
Mm.
So yeah, nikamwachia Mungu. Basi ikaenda, sijategemea nilichokuwa nakisikia mtaani kila ninapopita.
Mm.
Na sasa ulijisikiaje baada ya wimbo ule kutamba dunia nzima? Nafikiri wakati inatoka Cinderella nilikuwa nimekwisha na Uingereza, na katika nyimbo za mwanzo mwanzo kabisa ambazo zilikuwa zinavuma yeah sana.
Na ilikuwa inapigwa pia.
Kupita mtaani watu wanakufahamu, watu wanakuita, radio zote zinapiga wimbo wako, magazeti na wewe mwenyewe, na kama unavyosema ni mtu wa aibu, ulikuwa unajisikiaje?
Kiukweli yani nilikuwa sijui jinsi gani na act yani, kwa sababu mimi sijui ku act.
Mm.
So sikumbuki ilikuwa na yani reaction yangu iko vipi, lakini siwezi kukuangalia usoni kama ilikuwa ni kwamba ngoma yangu inapigwa. Nitakuwa na papasa kwamba ni kweli inapigwa sasa nafanyaje? What do I have to do? Yaani mimi nafanyaje sasa hapa? Nafanyaje? Ndio hiyo inapigwa. Kwa hiyo nyimbo ikawa everywhere. Kote.
Mama yako alisemaje baada ya wimbo ule
Mamangu tena alikuwa katika mihangaiko yake sasa hapo. Anasikia. Sema mwanangu huyo. Nadhani yuko proud sana mpaka leo. Yeah.
Naona alikuwa anafurahia kitu ambacho alikuwa anakitamani kitokee, alikuwa anakipa moyo kila siku kikawa.
Mm.
Na imekuwa. Kwa hiyo ikawa na ikawa all over, all over kabisa, sio tu Tanzania. Alafu sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa zaidi. Nyimbo ikisha huku, ilivyoisha Cinderella huku ikaanza Kenya. Na kuisha kwake huku ilikuwa inaisha kwa 2009.
Mm.
Nyimbo nimetoa 2007.
Mm.
Ikaanza 2009 Kenya ndio ikaanza upya.
Balaa likawa balaa.
Na imehit zaidi ilivyohit huku.
Na kabisa.
Mpaka leo ninavyokuambia Cinderella Kenya inaendelea kufanya vizuri.
2007 mimi nilikuwa 2006 ile yote nilikaa Nairobi kuingia 2007 na ulikuwa ukienda kwenye club zote usiku. Yani
Ndo mayai.
ilikuwa balaa kubwa sana. Kwa hiyo sasa miaka yote hiyo imekwenda na bado mpaka sasa unatoa hizi ngoma ambazo zinavuma.
Yeah.
Sasa hivi umeshazoea jina lako likitajwa, nyimbo zako zikipigwa na nini.
Sikumbuki nilikuwa na react vipi kwa kweli. Sasa hivi sijui hata. Sishazoea tayari. Zamani sishatajwa sana, sishatajwa sana, sishaonyeshwa sana mikono na nini. Sikumbuki nilikuwa na react vipi, lakini nishazoea. Zamani sikumbuki, ningekwambia lakini siwezi kukumbuka nilikuwa naonaje, najisikiaje.
Na ukitizama sasa hivi manake katika watu ambao unaweza kusema wali kuishape, yani kuiumba vyema Bongo Flava kutoka ilipotoka ukaitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi unavyoitizama Bongo Flava inakwenda wapi?
Bongo Flava nitakwambia kitu. Tunajaribu kuiga mziki mwingine, lakini wengi watu hawafanyi Bongo Flava sasa hivi. Na ukitaka kuishape Bongo Flava, let's say agree sisi wasanii wote tuweze kushape Bongo Flava, we need to come back, turudi ilipokuwa Bongo Flava, then we shape it up.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini tumeshaiacha Bongo Flava. Wachache sana ndio wanaofanya Bongo Flava. Sometimes mimi huwa natokea tunafanya Bongo Flava. Inatokea tu.
Ni kwa sababu ya biashara, ni nini hasa linafanya tumeondoka kwenye Bongo?
Ni utumwa ambao tumekubali kutawaliwa, kukubali kuwa mafans wa muziki mwingine, kuwa mashabiki wa muziki mwingine na wewe unaufanya.
Mm.
It's like mimi mtu afanye copy ya nyimbo zangu. Umeelewa? So if you want to do this, let's just not have a, tusiite Bongo Flava muziki wa nchi zingine.
Mm.
Umeelewa?
Kabisa.
Yeah, identity ya Bongo Flava haiko hivyo. Aje, it's typical of Bongo Flava. Aje, ile nyimbo ya Aje. Marioo alivyokuwa anakuja hapa alikuwa anafanya Bongo Flava, akaja akashift, yes, yeah.
Wakati anaanza.
Mimi pia mara mwisho nimefanya Bongo Flava ile hello.
Q Chief.
Unafikiri tutafika mahali tutachoka turudi kama unavyosema wazungu wanakuambia back to basics?
Kichifu kina Kichifu, yes.
Unafikiri kuna wakati tutarudi tukumbuke tulipotoka au ndo tunapotea sasa?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Bongo Flava ni muziki kutoka Tanzania. Ni flavor za kibongo. That's why umeitwa Bongo Flava. Even if nitatoa muziki wangu ambao una similar na mapiano, unafanana, lakini utaitwa Bongo Flava. Utakuwa ni Bongo Flava tu. Umeelewa? Kinachotakiwa hapa tuzalishe music. Tuwe wabunifu. Umeelewa? Music tofauti tofauti. South Africa, they don't have those kind of music yani. Wana create mziki wanaleta, wana create mziki wanaupa na jina wanaleta, wana shift into another style ya mziki, wana create wanaleta, wana shift into another style ya mziki, wana create wanaleta. Kama sisi tulivyokuwa tumeingia kwenye singeli. Si unaelewa? So sisi wote tungeimba singeli, kwa hiyo singeli ingeenda mbali. Si unanielewa point yangu?
Nakuelewa.
Vizuri kabisa.
Ingepaa. Ni mziki ambao hawafanyi sehemu nyingine, ni Tanzania.
Una mpango wa kufanya singeli?
I can do it. Lakini sina mpango.
You can do it. Una mpango.
Bana, muda
Mpango ndo sina, ila I can do it.
Rais, nafikiri itabidi tufanye session nyingine.
Okay.
Muda unatupa mkono, lakini nashukuru sana tumeweza kuzungumza na najua kwa sababu ofisi yako haiko mbali na hapa.
Yeah. Utaniita au?
Siku tukikwama tutaambia Temi, mchukue president.
All right. Lakini swali la mwisho kabisa mimi nataka nimuulize. Fallen Angel ni wimbo wako wa mwisho mwaka huu?
What do you mean?
Temi.
Mwaka huu. Mwaka huu.
Unataka kuniua?
Mwaka huu.
Bana, tupe Fallen Angel, tupe Fallen Angel.
Kwa maana kwamba pengine una project mpaka mwakani.
Acha kunitisha bwana tena.
Huu sikiliza Temi, huu ni wimbo wa mwisho kwenye kipindi hiki
Vipi jamani?
Mwaka huu.
cha Kasri.
What do you mean mwaka huu?
Kasri.
Kwa sababu umetoa album kubwa sana Only One King na imefanya vizuri.
Yeah.
Swali langu la pili lilikuwa ni hilo. Tutategemea album nyingine au tutategemea wimbo mwingine wa kutoka kwa Alikiba mwaka huu?
Oh, you mean solo?
Yes.
Okay, solo of course kuna ngoma ziko nyingi. Ziko nyingi na nitatoa toa, nitatoa toa, lakini vile vile album Nikiwa tayari album ninayo, na album mbili so far mpaka sasa hivi.
Namna hiyo.
Yeah, man. Guys, thank you so much. Nimeenjoy.
Eh bana, asante sana. Wewe ndio msanii wa kwanza kuingia kwenye kasri la kikeke.
Yeah, baba.
King Kiba.
Treza unatupa Fallen Angel.
Razor Sharp Treza, asante sana kwa Matias Mloli ambaye amesimamia kipindi hiki hii leo, hali kadhalika Makrina Siovelwa, hali kadhalika Anoth Paul, Sarah Kikia, asante sana Temidayo, Andrew.